Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza 50% kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Karibu sana kwenye Sport Info. Naitwa Babu Ali, na pointi ya msingi kabla ya yote, fanya kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, na tufuatilie kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii pale kwenye Instagram kama @JRMtitaTV, TikTok na Facebook pia. Tunapewa udhamini mkubwa na JSM Real Estate. Hawa ni wauzaji wa viwanja vya biashara na makazi ambapo wanapatikana Kigamboni maeneo ya Ungindoni. Baadaye nitakupa vizuri sana habari zao. Sasa leo Agosti 9, 2023, mchezo ambao uko hapo baadaye majira saa 1 kamili za jioni ni mchezo wa Dar es Salaam Young Africans wakivaana na matajiri wa Chamazi Azam FC. Mchezo mzuri sana, na mchezo wa mwisho kukutana ulikuwa ni mchezo wa Azam Sports Federation hapo hapo Mkwakwani Tanga, na tukishuhudia bao la Kennedy Musonda likiwalaza Azam FC. Leo Yanga ataweza kufurukuta mbele ya Azam FC ambayo imesajili, lakini pia Yanga ambayo imesajili. Na kizuri michezo hii ya Ngao Jamii iko tofauti na msimu uliopita ambapo uliwakutanisha Simba Sports Club wanalunyasi wekundu wa Msimbazi na Da Young Africans wananchi wa Jangwani. Lakini sasa hivi imeanza hatua ya nusu fainali ambapo timu nne zinakutana. Tunaona Singida Big Stars wanavaana na Simba Sports Club, na leo Azam FC wanavaana na Dar es Salaam Young Africans, bingwa wa NBC Premier League na vikombe vyote vya ndani, nikimaanisha Azam Sports Federation Cup na Ngao ya Jamii ambayo leo anaenda kuitetea kuanzia hatua hiyo ya nusu fainali hapo baadaye. Mashabiki wengi sana wamejitokeza pale Tanga, nikimaanisha Tanga Mkwakwani. Sasa hivi mpaka sasa navyokuambia watu ni wengi sana wakiweza kusubiri mchezo huo. Nilikuletea taarifa kuhusiana na Tanzania Football Federation Cup. Hawa ni shirikisho la mpira miguu Tanzania, yani TFF, walitoa taarifa kwa vilabu ambavyo havijawasilisha mpaka sasa vibali vya wachezaji wageni. Wachezaji hao hawatocheza kwenye michezo ya Ngao ya Jamii. Taarifa ambayo waliiposti kwenye ukurasa wao wa Instagram ambao maarufu unafahamika kwa jina la Tan Football, ikisema kwamba mpaka sasa klabu ya Azam FC pekee ndiyo imewasilisha vibali vya wachezaji 10 wa kigeni ambao wanastahili kucheza kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii 2023 Tanga. Azam FC imewasilisha vibali vya wachezaji wafuatao: Ali Ahmada, Daniel Amo, Kipre Junior, Prince Dube, Maliku Ndoe, Idrisu Abdullahi, James Akaminko, Idris Mbombo, Alisane Diao na Chek Sidebe. Klabu ya Singida Fountain Gate, Simba FC, Dar es Salaam Young Africans bado hawajawasilisha vibali vya wachezaji wake wa kigeni. Hakuna mchezaji atakayeruhusiwa kucheza mashindano ya Ngao ya Jamii kama hatakuwa amekamilisha taratibu za kisheria, na ilitolewa na Clifford Mario Ndimbo, ofisa habari na mawasiliano TFF, leo Agosti 9, 2023, taarifa rasmi hiyo. Sasa hakuna ambaye anataka kufanya vibaya kwenye haya mashindano kwa sababu ndio taji ambalo tunaweza kusema la kwanza kuweza kuwaniwa kwa Da Young Africans ambao pia walikuwa hawajakamilisha hayo maagizo ambayo yametolewa hapo na TFF. Wanataka kutetea taji lao kutoka msimu uliopita 22-23, hawajakaa kinyonge. Taarifa imetolewa tena na Tanzania Football Federation Cup ambao TFF kwamba Young Africans tayari wamekamilisha. Nani alikuwa anataka kuona Skudu Makudubela hawezi kucheza mapiano kwenye kibendera kule? Hafizi Konkoni namba 9 ambaye amekabidhiwa dhamana leo na Young Africans kucheza pale Mkwakwani Tanga. Nani ambaye alikuwa hataki kuona burudani ya Maxi Mpia Nzengeli, lakini pia Zouzoua Pacome? Nani ambaye alikuwa hataki kuona hiyo burudani? Faster tu Da Young Africans wamewasilisha kile ambacho kilikuwa kinadaiwa hawajakitendea haki. Taarifa imetolewa na Tanzania Football Federation, hawa TFF, wakisema kwamba klabu ya Young Africans imewasilisha vibali vya wachezaji 12 wa kigeni ambao wanastahili kucheza kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii 2023 pale Tanga. Vibali vimepokelewa ni vya wachezaji wafuatao: Djigui Diarra, Jesus Moloko, huyo ni winga bila shaka, Stefan Aziziki, Joyce Lomalisa, Khalid Aucho, Kennedy Musonda, Kouassi Yao, Gift Fred kutoka Uganda, Mahalas Makudubela, Hafizi Konkoni, Maxi Mpia Nzengeli na Zouzoua Pacome. Hakuna mchezaji atakayeruhusiwa kucheza mashindano ya Ngao Jamii kama hatakuwa amekamilisha taratibu za kisheria. TFF wanaendelea kuhamasisha hilo au kukazia katika hilo. Kesho tutaona kwa klabu ya Simba, kwa sababu nao hawakuwepo kati ya wachezaji ambao wa kigeni wamekamilisha hivyo vibali. Na nilikuuliza swali, na unadhani kwa nini vilabu viwili vya pale Kariakoo vimekuwa kila siku vikichelewa kukamilisha baadhi ya vitu TFF? Tumeona kwenye dirisha la usajili hakupeleka majina ya wachezaji, lakini pia tumeona kwenye kuwasilisha vibali vya wachezaji. Hiyo imetolewa na Clifford Mario Ndimbo kama kawaida, ofisa habari na mawasiliano TFF, Agosti 9, 2023. Da Young Africans tayari wamekamilisha vibali vya wachezaji wao wote ambao nimekusomea hapo. Kwa hiyo burudani itakuwepo pale Mkwakwani Tanga, Maxi Mpia Nzengeli atakiwasha, lakini pia Mahalasi Makudubela Skudu maarufu naye atakiwasha pale na wachezaji wengine siku ya leo akivana na Azam FC. Nipe maoni yako, nani anaenda kama underdog leo kwenye huu mchezo unadhani pale Mkwakwani Tanga majira saa 1 kamili za jioni? Maoni yako yatakuwa ya msingi sana ukiangusha hapo chini, lakini usisahau kusubscribe kwa sababu utakuwa kwanza kupata habari zetu kila ambapo tunakuletea kutoka hapa J&R Mtita TV. Naitwa Babu Ali, nguvu kubwa tunapewa na JSM Real Estate, wauzaji wa viwanja vya makazi na biashara, wana miradi pale Kigamboni pamoja na Mkuranga. Kigamboni Geza Ulole wana mradi pale siku ya mita 1 kwa shilingi 35,000 za Kitanzania. Mwasonga pale Kigamboni siku ya mita 1 kwa shilingi 10,000 za Kitanzania. Kigamboni Cheka siku ya mita 1 kwa shilingi 20,000 za Kitanzania. Lakini kuna mradi pale Vikindu Mkuranga siku ya mita 1 kwa shilingi 5,000 tu za Kitanzania. Kwa nini uchelewe? JSM Real Estate leo upatiwe kiwanja, na viwanja vinapanda thamani kila siku. Kiwai leo utakuwa umejikomboa, lakini unapohitaji kiwanja sehemu sahihi kupata ni JSM Real Estate. Kwenye mitandao ya kijamii wanapatikana kwa jina moja tu la JSM_real_estate, yani ni JSM_real_estate. JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, siku ya mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga siku ya mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka siku ya mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga siku ya mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.